E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona maoni ya watu kwa JUMALOKOLE bado yanazidi kuwa mengi kweli kweli. Kila mmoja bwana akijaribu kuongea lake kuhusiana na ndoa ya Zari Boss Lady pamoja na Shakibu, harusi ambayo ilifanyika siku ya jana, siku ya juzi. Watu wanasema kwamba Zari amejipata bwana, ametoka tayari kwenye midomo pamoja na maskendo skendo ya Watandale. Sasa hivi Zari kashajipata, yuko zake na mwanaume wake ambaye ni Shakibu. JUMALOKOLE tu alikuja na kuposti na kusema kwamba pongezi kwa Zari Boss Lady. Tumpongeza Zari Boss Lady, kashachukuliwa jumla jumla na bwana Shakibu. Huyu akaja akasema hongera Zari Boss Lady, mwanamke shujaa, mwenye msimamo wake. Hongera sana Zari. Kasa kwamba she looks so happy, kwa sababu kwamba the best woman, kwa sababu kwamba hongera Zari wangu, it's a blessing. Huyu akaja akasema kwamba ndoa hakuna asiyetaka na ikawe heri kwao. Congratulations Zari Boss Lady, finally maombi yako yamejibiwa. Shakibu sasa hivi na mwanamke mzuri, anasema kwamba ambaye kila mwanaume anamhitaji. Akaja akasema kwamba anasemaje, Zari ni kiboko ya wanaume wenye hela. Kwamba alikufaa kapata utindio wa ubongo. Anasema Monde sijui hali yake ikoje kwa sasa. Do. Mwingine pia akaja akasema Zari kachukua jiko ise, kaweke moja kucheka. Huyo akaja akasema nampenda sana Zari Boss Lady japo alishanipa block la nguvu. Kwa sababu kwamba kikubwa ameolewa kama Mtume Muhammad alivyoagiza. Akaja akasema congratulations, mashallah, hongera sana kwake, Mungu amjalie kila la heri kwenye ndoa yake. Akaja akasema harusi nzuri ya wazazi wa Tiffah pamoja na Nillan, Mungu awabariki. Tiffah na Nillan ni baba mpya. Huyu akaja akasema pia kwamba basi sawa. Huyu akaja akasema it's a blessing. Mali za Shakibu. Huyu akaja akasema mali ya Shakibu, okay. Kwa sababu kwamba Kiru Shimboni Shafio, hongera sana Zari Boss Lady. Akaja akasema alhamdulillah, tunasubiria baraka za Chibudi ili na ya kwetu ifanikiwe kati ya Chibaba na Chimama. Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba bahati yake kuolewa. Akaja akasema kwamba yes, ni amechukuliwa jumla na nusu. Anasema tuone bado atakuwa midomoni mwao wakimtukana na kumfananisha tena. Akaja akasema kwamba ndoa za mikataba nazo ni ndoa au ndoano. So hapa nahisi ni wamefunga ndoa lakini ndoa ya mkataba. Haya. Mwingine pia akaja akasema jamaa anavizia mirathi huyo, sio muoaji. Kwa sababu kwamba mwambieni siku nyingine kwenye pilau aweke nyama nyingi kuliko miti. Mwingine akaja akasema kwamba dada wa taifa alishasema hayo mambo ni fake fake. Huyu akaja akasema yule bibi cha Marekani ni kila kitu cha Zari Boss Lady anakisemaga ni fake. Hebu mwambieni aoneshe ushahidi basi. Hapo roho yake na muuma, maana alishasema Zari Boss Lady hawezi kuolewa tena na watoto watano. Huyu akaja akasema Zari kaona isiwe kesi ise, kwa sababu kwamba na harusi itafanyika usiku wa manane. Huyu akaja akasema huyu kaka kafanana sana na mchezaji wetu Aucho Haldi. Huyu akaja akasema kwamba dogo kauziwa ndoa, kwamba dogo kauziwa ndoo ya mafuta ya Samli akizani kolie. Anyway, kikubwa chakula kiive. Anasema kwamba kapambane mdogo wetu. Huyu akaja akasema hongera sana Zari Boss Lady, ndoa ni baraka na hiyo ndo rokopa kwamba na huyo ndo aliyokupenda, maana mwanaume akikupenda hatotaka akuchezee, atataka uwe wake wa halali. Mwingine pia akaja akasema Diamond bwana akimtaka anampata. Eti kwamba hata kama ameolewa lakini Diamond Platnumz akimtaka muda wowote anampata. Kwa sababu kwamba Zari kama nikirudi kwa Zari, kama nikurudi kwa Diamond Platnumz angesharudi kitambo sana. Sasa hivi Mondi hapana, Zari sasa hivi ni wa wenyewe, Zari sio Tanasha. Yakaja akasema kwamba wanawake tunateseka nyie, imagine anaenda kabisa anaandaa shughuli kwa pesa zako mwenyewe ili jamaa kuoe. Yakaja akasema kwamba ndoa za uzeni hizi na zenyewe ni shida tu. Yakaja akasema kwamba tujiandae na watoto wengine watatu.
Kwa sababu Zari Boss Lady alisema kwamba namba yake ya bahati ni 7, maana yake wawili bado, au sio? Kwa sasa kwamba sasa tusikie Zari Boss Lady haja move on. Mtatukoma. Congratulations. Huyu akaja akasema wewe ndo unasema ningeshangaa yani binadamu bwana, kisa kaolewa leo ndo naanza kupambana, shenzi kabisa. Anasema kwamba mpe hongera yake na ukae kimya. Yakaja akasema kwamba mmesema na sababu na si eti nimekejeli ama vile unaitwa ama vile unaiweka msia, sijui maana gani. Anasema ni hawa wambea kila kukicha kumsema Zari Boss Lady eti haja move on. Sasa ndo anamaanisha hivi, waache kusema. Huyu akaja akasema kwamba kikubwa ameolewa kama Mtume Muhammad alivyoagiza, kuolewa ni kujistiri. Hebu JUMALOKOLE muombee Wema Sepetu ili Whozu pia aweze kumuoa. Aache kushadadia vya Zari Boss Lady. Huyu akaja akasema JUMALOKOLE anatoa hongera huku akifyonza wewe bwana. Anasema kwamba hongera Zari Boss Lady kwa kutimiza ndoto yako ya kuolewa kistaa zaidi ya kwanza. Ilikuwa ya kwamba hongera Zari Boss Lady kwa kutimiza ndoto yako ya kuolewa kistaa zaidi. Ya kwanza ilikuwa ya kimila zaidi. Ya Diamond Platnumz ilikuwa muziki, sasa ilikuwa muziki. Sasa hivi hii ni ya ndoto yako. Hongera sana, hongera sana. Tena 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 tena. Anasema ndoa ya kila mwanamke ni kwamba hii kwamba ndoa ndoto, okay, ndoto ya kila mwanamke hii jamani. Mnajifanya mna enjoy usingo waongo nyie. Mnatamani sema tu ndo hivyo, hamjapata mabwana wa kuoa. Yakaja akasema alhamdulillah, congratulations Zari and my guy Shakib. May Almighty Allah bless you, bless your union.